Moja kati ya penzi ambalo lina trend sasa hivi kibongobongo ni penzi kati ya mwanamuziki Harmonize pamoja na mwigizaji Kajala Masanja. Sasa sio kibongobongo tu linako trend, bali mpaka moyoni kwa Davido lina trend. Hii ni baada ya kulike picha ya Harmonize na Kajala. Si unajua leo ni birthday ya Harmonize. Sasa katika kujiwish happy birthday, yeye alipost picha yake na Kajala na like ya mtu mzima kutoka Nigeria, Davido, imedondoka kwenye ile picha ya Harmonize. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unawafollow sasa hivi Instagram, watu wanafahamika kama Tecno Mobile Tanzania kwa sababu niko nao hapa, lakini pia niko na Lifeline Technology ambao wao pia wananipa nguvu na shavu la kutosha kukusogezea story hii ya like kubwa, like nzito kutoka kwa mwanamuziki mkubwa kutoka nchini Nigeria. Namzungumzia David Adeleke Adedeji, yaani Davido. Sasa bana, kama nilivyokuambia, leo ni siku ambayo Harmonize anakumbuka tarehe yake ya kuzaliwa, au kwa Uswahili zaidi tunasema leo ni kumbukizi ya tarehe yake ya kuzaliwa. Mambo mengi yametokea, lakini pia mambo mengi ambayo anayashukuru Harmonize kwa mwaka huu ni kuwa na mpenzi wake ambaye yeye amemuita keki yake kwenye birthday yake, Kajala Masanja. Na Kajala alimfanyia surprise ya vitu vingi, tena hiyo surprise walikuwa wanaenda live Instagram. Bwana, haya mambo yamekuwa ni mazuri zaidi kwa upande wa Harmonize kwa sababu mara baada ya kuachana na aliyekuwa mke wake amepata mwenzi mwingine ambaye si haba, wanapendana wenyewe. Ukiwaona picha zao za kapo ni safi kabisa. So jana Kajala alimwandalia chumba Harmonize akakiremba kweli kweli, na yale ma balloons zilizoandikwa happy birthday, balloons za blue na weupe. Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Harmonize mwenyewe anakuambia sielewi hata nisemaje, I'm speechless, you know? Baby I love you na vitu kama hizo. Mambo yalikuwa mengi. So birthday ya Harmonize imekuja na mabaraka mengi kwa sababu yuko kwenye mapenzi na mtu ambaye yeye pia anampenda. Sasa ili penzi kama nilivyokuambia sio Watanzania tu linawavutia, limemvutia mpaka Davido. Maana Harmonize aliposti picha yake akiwa na Kajala na akaandika kwamba thank you God for this birthday cake, akamtagi Kajala Masanja, ameposti picha zao hapa. Sasa mkali wa muziki wa Afrobeats kutoka Nigeria, namzungumzia Davido, David Adeleke Adedeji, akadondosha like yake pale tap tap, yani alifanya kuchezesha kidole chake kwa kudouble tap kwenye picha ya Harmonize. This is good, na hii ni kitu kikubwa sana. Unajua si rahisi sana kwa mtu kama Davido kuja ku show love kwa mtu kama Harmonize, though Harmonize ni msanii mkubwa pia wa kimataifa, we can call him like that, lakini Davido ni msanii mkubwa zaidi ya Harmonize. Ameshajitangaza kimataifa, alishashiriki kwenye ngoma mbalimbali kubwa ambazo zimefanya vizuri duniani kote, lakini pia alishawashirikisha wasanii wakubwa kwenye kazi zake. Alishashiriki kwenye movie kubwa kwa mwaka 2021, nazungumzia Coming to America. Na ukiangalia followers wa Davido ni milioni 19,300,000 kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini followers wa Harmonize ni milioni 6,800,000 tu. Na good enough ni kwamba Harmonize na Davido sasa hivi sijajua sasa ni muda gani ambao wamefollowliana Instagram, yani Harmonize kamfollow Davido na Davido kamfollow Harmonize, unajua. Kwa hivyo atachokiposti Harmonize Davido anakiona, lakini pia atakachokiposti Davido Harmonize anakiona pia. Hii ni kubwa sana kwa Harmonize, though yeye amekaa kimya, ila wabongo washaiona hiyo, alafu washaanza kuitrendisha kwamba oh, Davido ame like picha ya Harmonize na vitu kama hizo. Ni kitu kikubwa sana. Najua hata yeye aliko huko birthday yake inazidi kuwa nzuri zaidi na zaidi, kwa sababu Davido ni msanii ambaye anaangaliwa sana sasa hivi duniani, sio Tanzania peke yake, I mean sio Africa peke yake au sio Nigeria peke yake, ila ni duniani. Harmonize naye anatafuta tobo kwa upande huo huko, kwa hivyo hii ni kitu nzuri sana kwa Harmonize, lakini pia Kajala, Davido anaweza akawa amepita kwenye akaunti yake bana. Si amemtagi pale, anaweza akapita akacheck check, Mashallah, mashallah. Hakimbizani sana na yule mwanamke wake anaitwa nani? Chioma. Hakimbizani sana na Chioma, yani hawaachani sana, wako kwenye level hizo hizo za ustar. So big shout kwa Harmonize bana, happy birthday ndo kitu ambacho tunaweza kusema. Ni huyu Harmonize ambaye juzi kati tu hapo alikuwa mdogo mdogo anaanza muziki wake taratibu taratibu, lakini leo amekuwa recognized na wasanii wakubwa kama akina Davido na nini. Na Davido kudondosha hii like inaonekana ni mara ya kwanza, na ndio maana wabongo wameivalia njuga kama oya, mmeona Makonde huku kalaikiwa na Davido au hamjaona au mnajitia upofu? Inakuwaje? Mbona kama hamuoni? Ila ndio hivyo, Davido bana yeye katia like huku, pamoja na kuwa mambo mengi yanaendelea kwamba wenzake wameshinda tuzo ya Grammy na vitu kaa hizo. Bana anaendelea ku show love kwa watu wengine ambao yeye anavutiwa nao. Lakini pia good enough ni kwamba katika pita pita zangu nimeona Davido mara baada ya Burna Boy na Wizkid kushinda tuzo za Grammy, yeye pia amewapongeza, na katika kupongeza kwake taka kupitia ukurasa wake wa Twitter amewapongeza, na anajua tu kwamba watu watasema kwamba amewapongeza. Unajua kinachoaminika ni kwamba Davido na Burna Boy hawako sawa mara baada ya kugombana Ghana, ilikuwa night club na vitu kaa hizo. Lakini pia back in days Wizkid na Davido walikuwa kama ni Diamond na Alikiba wa Nigeria, waliwashindanisha huko mitandaoni, mashabiki kila mtu amepick side wakiwashindanisha. Sasa yeye anajua kama watu watasema kwamba amesalenda na vitu kaa hizo, ila hajataka kujali. Anasema vyovyote mtakavyoichukulia, lakini huu ni ushindi wa Nigeria kwa utamaduni wa watu wangu. Hongereni sana kwa washindi wetu. Tule Nigeria, #Grammys. So Davido anawapraise watu ambao waliwakilisha nchi yao ya Nigeria kwenye tuzo za Grammy. Unajua Grammy ndio tuzo kubwa duniani. Yeye ana appreciate pia kuwakilishwa na watu ambao wanatokea Nigeria. Wameshinda tuzo kubwa za Grammy. Na si watu wengine bali ni Wizkid pamoja na Burna Boy. Wizkid yeye ameshinda kupitia wimbo ambao ameshirikishwa na Beyonce, nazungumzia Brown Skin Girl ambao pia uko kwenye Lion King the album. Lakini pia Burna Boy ameshinda kupitia album yake ya Twice as Tall, bonge moja la album, na kule ndani album ameproduce P Diddy kutoka nchini Marekani. So it's a big tape kwa Burna Boy, lakini pia kwa Wizkid leo ameshinda kupitia ngoma ambayo ameshirikishwa, lakini kesho na kesho kutwa atakuja kukaa na ngoma yake alafu pia akashinda pia. Lakini pia Davido ni moja kati ya wasanii ambao tunawaangalia kuelekea huko kwenye kushinda tuzo za Grammy, lakini pia Harmonize pia ni mmoja wao, Alikiba ni mmoja wao, Diamond ni mmoja wao. Watakwenda kushinda hizo tuzo kwa sababu wana malengo na muziki wao na wanafanya muziki mzuri. So kama leo Davido amemrecognize Harmonize kupitia Instagram, kesho na kesho kutwa ataweza kumrecognize kufanya naye kazi. Lakini pia Davido amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana show love. Kwa Diamond huwa ana comment, ana like, lakini pia ndio hivyo kaja na kwa Harmonize. Lakini pia Alikiba najua anamfuatilia kwa ukaribu, kwa sababu kama utakumbuka Alikiba alivyoenda kuweka kambi nchini Nigeria, moja kati ya wasanii ambao walifanya nao kazi ni msanii ambaye yuko chini ya lebo ya Davido Music Worldwide, Mayorkun. Kwa hivyo Davido ana taarifa kwamba kuna msanii anaitwa Alikiba na tayari kashafanya naye kazi, I mean kafanya kazi na msanii kutoka kwenye lebo yake. Kwa hivyo Davido na Tanzania ni kama damu damu hivi, wanaenda sawa, anafuatilia muziki wa Bongo, na kama akiendelea kufanya kazi na wasanii wa Bongo, sisi pia itakuwa rahisi sana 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 kuwa recognize duniani kwa ujumla. So story kubwa ndo hiyo, Davido ka like picha ya Harmonize akiwa na Kajala, na sio ku like peke yake bali amemfollow pia kupitia Instagram account yake. Yeye ana followers zaidi ya milioni 19, lakini pia Harmonize akiwa na followers zaidi ya milioni 6. It's a big step to Harmonize. Kudouble tap sio mchezo mdogo ujue. Ingekuwa rahisi hawa wasanii ambao tumewafollow basi na wao wangekuwa wana double tap back kama sisi ambavyo tunafanya kwao, lakini hawafanyi hivyo kwa sababu ya brand zao, maybe wanaona haziko sawa na zetu. Lakini kwa Davido imekuwa easy easy. Fanya hivi, pita Instagram, Facebook pamoja na Twitter, andika Rick Media TZ alafu fanya kufollow pale kwa sababu updates zote tunakuwekea kule. Lakini hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media. God bless you. Uwe na mwanzo mzuri wa wiki. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unapita Instagram unaandika Sarafina Jerry Official, alafu tunaongeza familia kule. God bless you. Bye bye.